Tidal volume ni uwezo wako wa mapafu kupata nafasi ya kupumua. Yaani Mungu alitengeneza ukiwa tunapumua deeply, mapafu yale sawa, yana nafasi yake. Alafu pia sasa kiriba tumbo hiki, huku kuna viazi, kuna nini, mihogo haitaki kutoka, imekaa nini. Tukitaka kupumua tidal volume inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo sasa kama unakimbia, kwa sababu ile volume ya kuleta gesi ni ndogo, moyo unabidi ufanye nini? Ukimbie haraka. Ndio unakuta sasa mtu yani hapa na pale yuko wewe unafikiri kama ana COVID, hana COVID. Ni kwa sababu kila mahali kumejaa mafuta, hakuna namna yoyote ya kufanya. Kwa hiyo physio, matumaini yangu physio mngeenda huko makala. Physio yani mchango wenu kwenye hilo ni nini? Kuprevent kabla hayo mapafu hayajaathirika, kwa sababu yatakuja kuathirika na mafigo baadaye. Mafigo ndio yatakuja kuleta hiyo uremia, alafu aba atapata stroke, labda atapata kiharusi, si ndio? Alafu ndio unaanza na wewe baba ataaspirate. Sasa tusisubiri huko. Kwa hiyo tukiweza kuzuia hiyo, utakuwa ni mchango mkubwa sana kwenye upande wa physio kuprevent hivi.
Ushauri katika jamii juu ya kudumisha utaratibu wa kuchunguza mapafu hasa mara kwa mara. Kumekuwa na changamoto ambazo zikiwatokea watu kwa sababu ya kutokuangalia mapafu yao. Hivyo tunatoa wito kwa jamii kuwa inafanya uchunguzi na kwenda katika hospitali zetu. Wizara ya Afya imetengeneza mfumo mzuri hasa katika hospitali mbalimbali za mikoa, hospitali za kanda, namna ambavyo watu wanaweza kupimwa na kuangalia nguvu ya mapafu yao na uwezo wao.
Katika kuielekea jamii yetu kama hivi tulivyofanya leo, kuwapa elimu mbalimbali inayoweza kuboresha afya yao ya mapafu, lakini pia na elimu ambayo inaweza kuzuia kupata magonjwa ambayo mbalimbali yanayohusiana na mapafu. Chama chetu cha wanafunzi wa fizioterapia ni chama ambacho kinachipukia na kinafanya kazi zake katika jamii, hivyo tunawakaribisha wadau ambao wapo katika idara ya utengemavu, lakini pia wapenda maendeleo ambao wapo katika sekta mbalimbali za afya na zile ambazo zisizo za afya, kuungana na sisi katika jukumu hili la kuleta utengemavu na kuimarisha jamii yetu bila matumizi mabaya ya aidha ni ya dawa au ni matumizi ambayo hayafai katika kutumia miongozo rasmi ambayo sisi tunaitoa kama jamii.
Tunataka kutoa elimu kuhusiana na masuala yanayohusiana na mapafu. Kumekuwa na uvutaji wa sigara kwa wingi, utumiaji wa shisha in such a way that kunaweza kupelekea kuharibu kwa respiratory system au mambo yanayohusiana na mapafu.
Leo tupo katika siku ya maadhimisho ya siku ya mapafu duniani. Katika siku hii kwanza tunalenga hasa kutoa elimu kwa jamii juu ya namna bora ya kutunza afya ya mapafu. Na katika siku hii ni siku ambayo tunahimiza jamii juu ya namna ya kuweza kuepukana na baadhi ya vitu ili kulinda afya ya mapafu. Tunahimiza jamii kuepuka kuvuta sigara, yani kuepuka uvutaji wa sigara, lakini pia tunaiasa jamii juu ya umuhimu wa kufanya mazoezi kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba ufanyaji wa mazoezi umekuwa ukionyesha mchango mkubwa sana katika kulinda afya ya mapafu. Lakini vile vile tunaihamasisha jamii juu ya umuhimu wa kula mlo kamili, na vile vile tafiti zimeonyesha kwamba ulaji wa mlo kamili umeonyesha kwa kiasi kikubwa, hasasa ulaji wa chakula chenye viini vya omega 3 fatty acid imeonyesha mchango mkubwa katika utunzaji wa mapafu dhidi ya kemikali na kemikali mbalimbali zinazotokana na uchafuzi wa mazingira.
Katika kuadhimisha siku hii, sisi wanafunzi wa fizioterapia Tanzania nzima tumeungana pamoja katika viwanja vya Muhimbili ili kutoa elimu, na pia tutakuwepo na mazoezi mbalimbali ya kufundisha namna ya upumuaji ambayo lengo kubwa ni kusaidia ufanyakazi wa mapafu ili kuleta ufanisi mzuri katika upumuaji. Tutakuwa na mazoezi mbalimbali tutakaowafundisha watu, pia tutakuwa na kupima uzito, watu watapimwa uzito wao, tutawapima pressure na tutawashauri kulingana na matokeo yao baada ya kupima vipimo hivyo. Kwa hiyo tunawakaribisha wote tuwepo, tushirikiane pamoja ili tuweze kuifanya kazi hii. Na pia tunaomba pia serikali na watu wengine binafsi ambao wangependa kutuunga mkono, maana mwanzo wetu ni mzuri na tuna mambo mengi makubwa ambayo yanakuja. Kwa hiyo tunawaalika wadhamini mbalimbali kwa sababu tunategemea kuwa na matukio mengi makubwa hapo tarehe 25 Februari tutakuwa na Physio Marathon. Kwa hiyo tunaomba wadau watushike mkono katika kufanikisha hili jambo.
Ihimiza kwamba serikali ya awamu ya sita kwamba iwape jamii elimu na iwaweke aware jamii kuhusu hii siku ya mapafu, kwa sababu watu wengi hawajui kwamba leo ni siku gani, wanaona tu huko nje tulikuwa tunakimbia marathon hivyo, kwa walikuwa hawajui kwamba leo ni siku gani. So nilikuwa naomba nishauri serikali kwamba iwaweke watu aware kwamba ikifika tarehe 25 mwezi wa 9 wajue kwamba leo ni siku ya mapafu, na siku itolewe kwamba wapi siku ya mapafu itafanyika, ili waende kwa huduma mbalimbali za mapafu.